Mungu anapotaka kukusaidia huwa anatengeneza njia. Hii njia ambayo Mungu anatengeneza, anaweza akawa ni mtu. Mtu anaweza akawa ni njia kwako. Mungu akamuandaa huyo mtu, akamtengeneza kiasi cha kwamba akawa njia yako ya wewe kutoka kwenye hayo madeni. Au anaweza akaandaa tukio, hilo tukio likawa ndiyo njia yako ya wewe kutoka kwenye madeni. Ndio maana Yesu kama mtu akiwa hapa duniani alisema mimi ni njia, kweli na uzima, lakini alisema mimi ni njia. Kwa hiyo mtu anaweza akawa njia, kitu kinaweza kikawa ni njia ya wewe kutoka kwenye hali mbaya ambayo upo, hali ya ugonjwa iliyopo. Kwa hiyo njia inapotengenezwa, Mungu inamrahisishia yeye Mungu kufanya jambo jipya kwenye maisha yako, kufanya neno jipya kwenye maisha yako. Sikiliza, neno la Mungu nasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lile ambalo ni kawaida ya wanadamu. Anasema pamoja na hilo jaribu, Mungu atafanya mlango wa kutokea. Huo mlango wa kutokea, ukitafsiri kwa Biblia zingine, kwa lugha nyingine, zinaeleza kwamba njia ya kutokea. Kwa hiyo ukiwa kwenye hali ya majaribu, Mungu huwa anatengeneza njia ya kutoka kwenye hilo jaribu. Njia isipoonekana ya kutoka, usipoiona ya kutoka kwenye hiyo hali mbaya ya uchumi, utabaki pale pale, utabaki unazunguka tu. Hivi imagine kama uko ndani ya nyumba, alafu nyumba haina mlango, haina njia ya kutokea, maanake utaendelea kuzunguka humo humo, utaendelea kuzunguka humo humo mpaka njia itakapotokea, mpaka atakapotokea mtu akabomoa mlango, akatengeneza, akabomoa ukuta, ukawa mlango mahali. Mtu wa Mungu,